Kwa kipindi cha mwezi mmoja sasa, shule zote nchini zimesalia kufungwa na hali halisi ya mafunzo nchini imebadilika kabisa. Wanafunzi wako nyumbani na wazazi wanaelezea changamoto za watoto wao kuendelea na masomo hapo nyumbani. Waziri wa Elimu Profesa George Magoha alitangaza kuwa masomo yanaendelea kupitia redio na runinga. Elphas Lagat aliangazia hali ilivyo hivi sasa miongoni mwa wanafunzi na wazazi wao na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Mtaa wa Kibra jijini Nairobi, wakazi wanaendeleza kazi zao za kila siku kutafuta cha kutia kinywani. Ni hapa katika kijiji cha Katukira ambapo tulikutana na Priska Osore, mwanafunzi wa kidato cha nne katika shule ya upili ya PCEA Emmanuel Karanja iliyopo Kibra. Kwa kipindi cha mwezi mmoja, Priska hajaenda shuleni baada ya shule zote kufungwa nchini kutokana na hofu ya virusi vya korona.
Siku hizi huwa najisomea kwa nyumba na siwezi sema ni rahisi kujisomea peke yako.
Priska anaishi hapa pamoja na mamake, ndugu zake pamoja na mwanawe mdogo, mvulana wa umri wa miaka 5, na japo ana ari ya kusoma, hana uwezo wa kuimarisha ufahamu na maarifa kwa njia ya kielektroniki.
Sasa venye sina smartphone, hiyo kwanza ni chanzo ya kwanza kufanya nikose ku access ya internet. Gava imepea wasi wenye wanajiweza kwanza privilege ya kupata hizo vitu za kusoma. Sasa mtu kama mimi
Kwa muda wa mwezi mmoja nyumbani, Priska hajawasiliana na walimu wake na wala hafahamu ambapo watahiniwa wenzake wamefikia kwenye mtaala wa kidato cha nne.
najisomea tu kutumia vitabu zangu na nasema na sisomi notes zote, nasoma nitajitengenezea notes zangu.
Learning through the television is only capturing very few percentage of students.
Waziri wa elimu George Magoha alitangaza awali kuwa masomo kwa wanafunzi yataendelea kupitia runinga na mtandao.
WhatsApp group yenye class teacher anatutumia assignment, then tukimaliza kudownload kwa cyber we print the papers, ndio anakuja anafanya assignment yake.
Collins Mutuku anatumia rununu aliyopewa na wazazi wake kuhakikisha kuwa anatumia wakati huu wa amri ya kukaa nyumbani kujinufaisha kimasomo.
Si wakati wote mzazi atakuwekea bundles za kudownload vitu vya kusoma. Pia ukienda kwa cyber, hizi vitu ni expensive kutolewa.
Hatuwezi tu kuchukua mtaala, yani ile curriculum, na tukawapatia wazazi tukawaambia kwamba sasa hii hapa ni timetable, shughulika sasa na mwanao kamfundishe calculus.
Na sasa serikali inasema kuwa mitihani ya kitaifa ya KCSE na KCPE haitasitishwa, suala ambalo mwenyekiti wa kamati ya seneti amesema kuwa itakuwa na athari kwa asilimia kubwa ya wanafunzi wasio na uwezo wa kutumia rununu za kisasa, redio na televisheni kuendeleza masomo yao kutokana na hali ya uchochole nyumbani.
It is still very early for all of us to say, as for now, students can be subject to examination, and they do. What about those students who have never seen a television in Karisa? Yet education should equal them to those who are in Runda.
Elimu ni haki ya kimsingi kwa Wakenya wote, ila sasa nyakati ni tofauti kutokana na athari ya virusi vya korona. Familia nyingi hazina uwezo wa kumiliki tarakilishi, runinga au redio, hivyo basi ikipokonya asilimia kubwa ya wanafunzi nafasi ya kuendeleza masomo yao. Elphas Lagat, runinga ya Citizen, Kibra.